Baada ya show ya jana ya Diamond ambayo alifanya Kahama, ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la One Man One Mic, ambayo Diamond kwa mara ya kwanza kwenye historia ya muziki aliweza kufanya show hiyo akiwa yeye peke yake bila usaidizi wa wasanii wengine ambao anakuwaga nao mara nyingi, ambao ni wasanii waliopo chini ya lebo yake ya WCB. Na baada ya kuweza kufanya show hiyo na ikaweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, jana Kahama nzima iliweza kuhamia kwenye show ya Diamond, na mama yake Diamond ameamua kuandika kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram, na alianza kwanza kwa kuweka clip ambayo Diamond alifanyiwa interview na Global TV, ambapo alidai kwamba kwa maneno yake Diamond alidai kwamba endapo kutakuwa na show yoyote itakayowekwa jijini Dar au sehemu yoyote, basi hatakuwa na wasanii wengine wengi na yeye Diamond awe peke yake, basi show yake itajana kwa wasanii wengine kutapata tabu sana. Na kwenye maneno yake hayo mama yake Diamond alifurahishwa nayo na kiasi kwamba siku ya leo akaamua kuandika ujumbe ufuatao. Akaandika, baadhi ya watu walibisha sana ulivyosema haya maneno, but nikasema one day nitawakumbusha kuwa wewe ni mtu unayejiamini na kuamini kuwa chini ya hili jua hamna kinachoshindikana pale tu unapomwomba Mungu kwa sana, kuheshimu kila mtu na kufanya kazi kwa bidii. Na siku ya jana pale Kahama Stadium kwenye show ya One Man One Mic, maneno yako yamethibitisha kabisa kuwa wewe ndio King of Bongo Flava, King Simba, na unaweza kufanya lolote ukiamua. Jah bless you Simba, tunakutakia maisha marefu ili uendelee kuipeperusha bendera ya Tanzania na East Africa kwa ujumla. Akamtagi Diamond Platnumz. Kwa hiyo ujumbe huu hapa mama yake Diamond umeweza kuonyesha ni jinsi gani mama yake ana support Diamond. Bado ana show nyingine kama hizi nyingi, ili kuweza kuhakikisha kwamba watu wengi wanaamini kwamba kuna mambo makubwa yanaweza kawezekana kwenye dunia bila kujali changamoto ambazo zitajitokeza. Unaweza ukatoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, kuna jambo gani kubwa uliwahi kulifanya na mzazi wako akaweza kukupongeza? Na je, kuna jambo gani kubwa uliwahi kulisema na watu hawakuamini baadaye ukaja kulitimiza? Ukishatoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, basi usisahau kusubscribe Bongo Fasta.